Warahmatullahi wabarakatuh. Nataka usikie huyu chokora wa Waluhya bila naongea. Nataka usikie bila hii mavi wa Waluhya bila naongea. Nataka usikie bila hii project Waluhya wanaongea juu ya Wajaluo. Yao ya Waluhya imewashinda, amekuja kwa Wajaluo. After that nitaongea.
Fellow Kenyans, hakuna watu wajinga na watapeli kama Wajaluo. Sasa nyinyi, how comes ama itakuwaje mna crown elders wawili watatu? Kwanza mlianza ku crown Kindiki, kidogo kidogo umeenda mume crown Ruto kama elder wenu, tena mume crown mwingine Oburu Odinga. Yaani nyinyi mko confused, ni kama Raila alikufa na akawaacha mkuwa kama amewabebea akili. Tulisema kila mtu akienda kwa kaburi kuona Raila aokote akili yake. Sasa nyinyi imefanyika aje mna crown William Ruto kama elder wenu and spokesman wenu? Yaani nyinyi mmekuwa confused mpaka imefika hapo. Oburu Odinga umeuza chama, umeuza mpaka elders wa Wajaluo. Juogi ilikuwa zimesema mcrown Ruto kama elders. Nyinyi sasa mfuati Juogi, mnafuata tumbo zenu. Elders Wajaluo. Can two elders be crowned? Tafadhalini wacheni kupoteza community. Na nyinyi Wajaluo, mbona mnabebewa akili na William Samoei Ruto? Mwizi anawabebea aje akili? Respect the clan, respect the traditional rights. Mheshimu mila za Wajaluo. Na Wajaluo mwache kuwa wajinga na watapeliwa. Hello.
Haya, umesikia anajiita Jonte, anakonga kwa bunge wananchi ya Githurai. Je, hiyo bunge kazi yao ni ukabila tu na matusi, hawana chochote wanaelekeza pale. Wale wamefungua hiyo bunge ni wale ambao wamekuwa na president watatu kwa hii nchi, tena mbili ikifuatana, 20 years in government, lakini bado wanalia kama watoto wananyonya. Aya, Jonte, ya Waluhya umemaliza, umekujia Wajaluo, umemaliza kuwaunganisha Waluhya, umemaliza kuweka Waluhya kwa kipati moja, umewaluya kuweka Waluhya wakuwe na nguvu, kwa sababu hiyo ni the largest tribe in Kenya, lakini wamegawana kama kinyesi, lakini wamegawana kama mchanga, lakini wamegawana kama kokoto. Umemaliza ya Waluhya? Waluhya wako na elders, Waluhya wako na chama, Waluhya wako na viongozi. Umemaliza Waluhya? Yeye mwenyewe ni Jonte, ako kwa chama ya DC, nini DCP, chama ya Kikuyu, alafu anaongea juu ya watu wengine. Mbona ukitoa video zako unaongea juu ya Wajaluo? Kwani Wajaluo ni Waluhya? Kwani Wajaluo ndio kitu na kampeni? Kwani Wajaluo ndio wa Kenya? Kwani Wajaluo ndio Ruto? Ruto akipewa ngao na amepewa hiyo kitu akuwe kama hiyo elder. Kwani ni kitu ya kwanza imefanyika? Unakaa kama mtu amezaliwa leo, unakaa kama mtu amezaliwa leo Kenya, hujui siasa wa Kenya? Hawa viongozi wote wakubwa si wote wameweka maelder wa kila tribe ambao wanaenda? Kwani Ruto hajawekwa elder ya tribe ya Turkana? Kwani Ruto hajawekwa kaya wa watu wa Coast? Kwani Ruto hajawahi wekwa elder ya Waluhya? Kwani Ruto hajaweka weka elder ya Wakikuyu? Kwani Ruto hajawahi enda polepole akavaishwa hizi vitu? Hii ni ya Wajaluo ndio nakuuma. Oi, ya Wajaluo ndio umeona. Hizo zingine ilipita uoni. Nyani haoni kundule kweli. Yaani mtu ni nyeusi paka roho yake ni nyeusi. Mtu ni nyeusi paka akili yake ni nyeusi. Mtu ni nyeusi paka mdomo yake nyeusi. Jonte niliwaambia nyinyi Waluhya ni project. Jonte niliwaambia nyinyi Waluhya ni project. Waluhya kazi yao ni project, inatumiwa na kila mtu. Waluhya kila mtu anamtumia. Maskini anamtumia, tajiri anamtumia, oele anamtumia, kipofu anamtumia, kiwete anamtumia, bubu anamtumia. Ukitaka mtu akutumia enda kwa Waluhya. Cheap. Buy one get one free. Buy three get one free. Buy four get one free. Buy six get one free. Waluhya ni cheap. Cheap. Waluhya ni cheap. Hakuna watu wa cheap kama hii dunia kama Waluhya.